Mwanza ni mkoa uliopo katikati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukiwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi hizo. Mkoa huu uliozungukwa na ziwa kwa kiasi kikubwa, kuto kuwepo kwa daraja katika eneo la Kigongo Busisi katika Ziwa Victoria linaloiunganisha Tanzania na nchi hizo kunachangia katika kupunguza kasi ya ukuaji wa shughuli za kiuchumi, sio tu kwa Tanzania bali pia kwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Kwa kulitambua hilo, serikali ya Tanzania ikaona iko haja ya kutatua changamoto hiyo kwa kujenga daraja ndani ya Ziwa Victoria, eneo la Kigongo Busisi.
Kabla ya daraja hili tulikuwa na vivuko vitatu ambavyo vilikuwa vinafanya usafiri hapa. Vivuko hivyo ni vivuko vikubwa. Kuna kivuko cha MV Mwanza, kivuko cha MV Sengerema na kivuko cha MV Misungwi, ndivyo vilikuwa vinavushwa. Lakini imefika mahali vivuko hivi vinazidiwa, wasafiri wanakuwa wengi, magari yanakuwa mengi, na inafika wakati watu wanatumia hata masaa 2 kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Lakini daraja hili litakapokamilika, watu watakuwa na uwezo wa kupita kwa dakika 4 tu.
Daraja la JP Magufuli ni daraja linalojengwa na serikali kwa thamani ya shilingi bilioni 716.333 likiwa na urefu wa kilomita 3.2 na hivyo kulifanya daraja hilo kuwa refu kuliko yote kwa nchi za Afrika Mashariki na la sita kati ya madaraja marefu zaidi barani Afrika. Mwaka mmoja uliopita kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, daraja hili lilikuwa katika hatua za awali kabisa, lakini hivi sasa ujenzi wa daraja hili umefikia asilimia 40.2 na kasi ya ujenzi imeongezeka, kazi ikiwa inafanyika usiku na mchana. Mkandarasi na wasimamizi wa mradi wanaishi kauli mbiu ya Rais ya kazi iendelee.
Mara tu alipochukua madaraka, alikuja kutembelea daraja hili na kuja kujionea mwenyewe lilikokuwa limefikia, na aliwaahidi wananchi wa mahali hapa na Watanzania kwa ujumla na dunia yote kwamba daraja hili litaenda na litajengwa kwa wakati na fedha zitalipwa kwa wakati, hazitakaa zisubiri au kutolipwa. Kwa hiyo nishukuru sana serikali hii, maana imeendelea kulipa na tunalipa kwa wakati, hatuna tunachodaiwa.
Mbali na manufaa ya muda mrefu ya kichocheo cha kukuza biashara kati ya Tanzania na nchi za maziwa makuu, ujenzi wa daraja hili pia umekuwa na manufaa ya muda mfupi, ukitoa ajira za moja kwa moja kwa zaidi ya Watanzania 801, huku wananchi lukuki wakipata ajira zisizo za moja kwa moja.
Mimi nilikuwa ni nahusika na masuala ya uvuvi, lakini katika huu mradi ulipokuwepo ajira nikabidi nifike hapa nipate na mimi ajira, niepukane na masuala ya ziwani. Na nafurahi kwa sababu vijana wapo wengi na pia bado kuna baadhi ambao wako mtaani, na ningependa na wao wafike sehemu hii wanufaike na mradi, kwa sababu na tuna familia na tumepanga, tunalipa kodi na pia tuna wazazi na tunanufaika tunapopata hapa kitu tunagawana kwa wote.
Mradi huu kwangu mimi binafsi unanifaidisha kwa sababu ninapata pesa kutokana na kazi ninayoifanya nilivyoajiriwa. Mwisho wa siku mwezi ukikamilika nalipwa mshahara wangu. Mshahara huo unakidhi mahitaji yangu. Lakini pia napenda kuipongeza serikali yangu ya Tanzania kwa sababu imeleta mradi huu na sisi vijana wa eneo husika tumenufaika kupitia mradi huu. Kwa hiyo serikali ninaipongeza sana. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu na yeye pia amepushi kazi hii izidi kuendelea. Japo mtangulizi alianza, lakini yeye anaendeleza zaidi. Na ndio maana anazidi kusema kazi iendelee.
Hili ndilo daraja la JP Magufuli ambalo ujenzi wake ulianzia kwenye serikali ya awamu ya tano na hivi sasa serikali ya awamu ya sita imelivalia njuga, kazi ikiwa inaendelea usiku na mchana.
Daraja ikiwa imeshakuwa tayari, yani tunashukuru kwa kweli, tutakuwa tunavuka kwa wakati. Umepanga unafika Sengerema saa 1 na kweli utafika saa 1, lakini ukitoka Mwanza umepanga hivi nafika saa 1 Sengerema, unafika hapa unakuta kivuko kibovu, inabidi tena ule muda uwe mwingine tena wa kuvuka, labda hata saa 6 au saa 7.
Pia utakuwa ni utalii mojawapo. Kwanza kitakuwa kitu kikubwa sana kwa hapa. Yaani kitaonyesha ni nanilii kubwa mno, kwa sababu mpaka hapa yani kitabadilisha hadi mazingira. Najua kuna watu wengine kwa jinsi palivyokuwa hapa Kigongo patabadilika.
Tulitegemea kwamba Alipoondoka mzee tulijua vitu vingi vitakufa, lakini bado tunaona vitu vile bado vinapepea, vinapepea kweli. Kwa hiyo mama, Mungu ampe nguvu, tutamsupport kwa kuchapa kazi.
Na sisi tunamuunga mkono, tunafanya kazi usiku na mchana. Na mimi kama msimamizi mkuu wa mahali hapa ambaye niko hapa Mwanza, ninasimamia daraja hili usiku na mchana, ninawasiliana na makandarasi kuhakikisha kwamba mkandarasi na wote wanaohusika na daraja hili wanaenda bila kukwama na hawakwamishi mahali popote.
Ni hakika litakamilika kwa wakati uliokusudiwa.